Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Wale wengi wananiita Mwalimu Saranga. Leo nakwenda kukufundisha kazi za malighafi mbalimbali ambazo zinatumika katika kutengeneza sabuni ya maji. Ziko formula mbalimbali ambazo zinatumika kutengeneza sabuni ya maji. Formula ambayo ninaitumia mimi ndo ambayo nitakwenda kuelezea kazi za malighafi yake. Malighafi ya kwanza ni sulfonic acid. Wengine wanaiita labsa. Kazi ya sulfonic acid ni kutakatisha. Kazi ya sulfonic acid ni kutakatisha. Kwa hiyo hii sulfonic acid kazi yake kutakatisha. Hii ni acid pia. Nielewe vizuri. Ni sulfonic acid, sio sulfuric acid. Namba 2, silesi. Silesi ni kifupi. Kwa jina lingine wanaiita ungaloli. Kazi yake ni kuongeza povu. Kazi yake ni kuongeza povu kwenye sabuni. Kwa hiyo malighafi namba 3 ni soda ash. Soda ash. Hii ni base. Kazi yake ni kutakatisha, kuumua sabuni na kuongeza povu. Kutakatisha, kuumua sabuni na kuongeza povu. Hii ni base pia. Namba 4, CMC, Alkatu au Tigna. Hapa kuna majina mengi, inategemea na wewe sehemu ambayo upo wanatumia jina gani. CMC, Alkatu au Tigna. Mimi natumia Alkatu na CMC. Kazi yake ni kuongeza uzito. Sabuni inakuwa mzito sana. Malighafi namba 5, maji. Kazi ya maji kutengeneza sabuni yenyewe. Malighafi namba 6, glycerin. Kazi ya glycerin ni kulainisha sabuni yako. Mtumiaji akitumia mikono haikakamai wala haiwezi kumchubua kwa sababu kuna glycerin. Namba 7 ni perfume. Kazi ya perfume kuongeza harufu. Namba 8 ni rangi. Kazi ya rangi kubadilisha muonekano. Namba 9 ni DMDMH. Kazi ya DMDMH kuifanya sabuni ikae muda mrefu sana. Namba 10 ni chumvi. Chumvi kazi yake kuongeza uzito wa sabuni, pia inasaidia kuifanya sabuni ikae muda mrefu sana. Kwa hiyo haya ndo mahitaji ambayo wewe unatakiwa ujue kazi yake. Kwa hiyo kabla hujafanya bidhaa yoyote ile kujifunza au hujaenda kutengeneza, hakikisha unajua kazi ya kila malighafi ili isikusumbue. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga. Nina madarasa yangu ya WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali yanayohusu ujasiriamali. Nitumie message WhatsApp, Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza kitu fulani. Mimi nitakupa mwongozo. Karibu sana, nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hebu subscribe hapo, weka comment yako hapo, alama ya moto kama upo darasani. Kama upo darasani sema mwalimu nimekuelewa, mimi nitafurahi sana kuona comment yako. Asante sana, bye bye, nikutakie siku njema.